Oh my goodness. Oh my God. People are crazy. Yani una wow, this is just sad. Yani mtu anaitisha wifi ni kama vita, ni kama wifi alikuwa amenunua. For sure mambo zingine I'm just thinking that like this is acting. It's not real. How? Yani mtu anaweza itisha wifi na vita hivi. Sometimes nasemanga si lazima mtu atumie kifua. Huh? Unaitisha tu pole pole. But just look. Huyu msichana ni kifua. I want wifi. Mtu hata ukiongea kidogo utasikika. Utasikika, watu watakusikia. Let me tell you guys, some peoples, watu wengine huwa wana behave, crazy. Kitu ya kwanza, acheni niwaambie ukweli. Unaona hao watu unaonanga TikTok kila wakati, unawaona kwa each and every social media. Hao wasichana wenye wako Gulf, kama ni msichana mwenye ako Gulf pale, ukienda pale kwa TikTok utaona video zake pale. Goja kidogo a home hivi. Goja kidogo a home. Hiyo TikTok unapatanga amepost once per month, ama maybe amekaa Kenya hata 5 months na hajai post. Cause ana wifi. Lakini sasa mtu akishafika huku kwa Mwarabu haezi hata nunua data. Akishafika huku kwa Mwarabu, yani ni fujo. Fujo. Hata ukisema pole pole utasikika. Sasa hii ni kitu gani for sure? Yani uwaika hivi unaangalia mtu unaona kweli huu ni wazimu. It's like a movie, it's like a drama. How on earth mtu unaweza jipiga kifua kwa kitu ya mtu? Hata kama umeambiwa unafaa utumie hiyo wifi, ongea na wao tu pole pole. Waambie niekeeni wifi, na kama hamtaniekea basi mimi sitafanya kazi. You know. Alafu pia unaona time yenye anaitisha wifi ni time maybe ya kazi. Si time maybe yake ya kurelax ama ya kupumzika. We. Watu kama hawa, ngoja mtu kama huyu arudi nyumbani, arudi kwao. Huyo ni Muganda. Ngoja hao watu warudi, mtu arudi kwao Uganda. Ai, mtu anachapa miezi 5 hujawahi muona online. Ile time atarudi kwa Mwarabu ndio utamuona online. Cause hata data haezi afford. But vitu za wenyewe mtu anaitisha na fujo hivyo. It's crazy, it's crazy. Sometimes yani nasemanga, unaona venye anaitisha wifi hivyo, si kusema hajawahi tumia wifi, cause ukiangalia kuna video mingi zake sana pale huwa na upload nini TikTok, and that means anakuanga na wifi. So maybe hao watu wameangalia wakaona most of the time ako pale TikTok, ndio wakamzimia wifi, maybe on their time wakamzimia. And let me tell you guys, unaona wasichana wengi saa hizi, yani unapata mtu ako live kutoka asubuhi mpaka jioni, kila kitu akifanya ako na simu, ako TikTok live. Yani mtu mpaka akipatia boss wake kitu ako, you know guys, let me tell you, hakuna kitu poa kama respect kwa hii dunia. Respect ni kitu ya maana sana. And let me tell you guys, unaweza fikiria like haitawahi kukuja kukuaffect, but it can affect you. Mi nasemanga, unaona ile kazi like saa hizi, mi si niko huku kazi, mahali nafanya kazi, kwa nyumba nafanya kazi. I always give my best. Mi most of the time mi nikiwa na mi si, kama ni kushika simu nashikanga ile time ni tumemaliza kila kitu, sasa tumekaa hapo. Wao wako kwa TV, wako na iPad zao, hiyo ndio time yenye mi huchukua simu. But hata mimi, hata hizo live, mi hata YouTube sijawahi ingia live. Kama kuna mtu mwenye awai niona live YouTube aseme, I don't go live. Cause ujue mi niko na watoto na time yenye niko free ni time kama hii usiku. Saizi ni saa 7. Saa 7 I think na it's almost with 20 minutes na record hii video. Siwezi enda live saa hizi. So sina time ya kwenda live.
Lakini nakwambia wasichana, unapatanga mtu kutoka asubuhi mpaka jioni ako TikTok live. Unashindwa kazi anafanyanga lini? Huyo boss mbona asizime wifi? Hata kama ni mimi nitaizima. Ha? So wasichana haki wenye wanakuja kufanya kazi huku, wasichana wengine, it's good to be very careful. Venye uwezi penda mtu akufanyie kazi yako, usifanyie mtu mwingine. Venye tuseme wewe uko na kazi yako, maybe uko na biashara, huwezi taka kuona mtu kila wakati ako kwa simu. Hapana, huwezi taka. Kwa hivyo pia wewe kazi ya watu, just respect that work. Hao watu wametoa pesa mingi sana. Imagine mtu anakununua 600,000 Kenya shillings. Hiyo ndio mtu pesa yenye anatoa. By the way, unajua kuna msee mwingine wa huku nilisikia akisema pesa zenye tunanunuliwa nazo zinatosha kununua bibi wangapi? Watatu. Sasa house manager ni wa nini? Kama zinanunua bibi watatu, house manager ni wa nini? So unapata wanatoa pesa mingi sana na lazima utafeel uchungu. Ukishatoa hizo pesa zote na mtu anakuja anashinda kwa simu, hata ukimwambia kitu hawezi sikia juu ya simu, you'll feel pain. So it's not good. Kuongea, yani kuongelesha boss wako hivyo. Imagine if you are the one, if you are the boss and someone is talking to you like that. Even if I have switched my Wi-Fi, I am the boss. I have switched the Wi-Fi. How can you talk like that to me? Like the boss have a good reason to do that. Maybe unashindanga TikTok, lazima ataizima. Ndio at least umfanyie kazi vizuri. Nasemanga kitu yenye huwezi taka kufanya pia usifanyie mtu mwingine. Guys, I'll end this in here. Sasa mnaona wasichana chenye kinafanya wasichana wachapwe, wauliwe, wafanyiwe mambo mabaya. Hebu niambie, mtu anakuongelesha hivyo na ako kwa nyumba yako, even you will not feel good. Huwezi sikia poa. So mambo zingine mkiona mambo kama hizi ndio zinafanya wasichana wafanyiwe vitendo mbaya huku, mpaka wengine wanarogwa, wasijui wanapewa nini. Mtu akirudi nyumbani anarudi akiwa wazimu. So it's good to give your bosses respect. Respect yenye inawafaa jameni. So guys, achani niachie hapo, nawapenda sana. Have a nice time and take care. Bye bye.